Halo Kenya, Kenyans, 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 mambo. Huyu hapa ni The One Man Army, The One Man Army, The One Man Army TV, The One Man Army TV mwenyewe. Sasa Wakenya iko hivi,
Guarda, Marco, lì c'è la carta.
watu ambao wanasaidia uchumi wa Kenya sana kukua, mbali na investors, wawekezaji na tax na mambo fulani ambayo serikali wanasanya ushuru kupitia Wakenya, ni watu wa diaspora. Narudia, watu wa diaspora wanachangia uchumi wa Kenya kwa asilimia kubwa sana kwa mwaka. Remittance, inaitwa remittance, pesa ambayo kwamba inatumwa Kenya kutoka kwa watu ama Wakenya ambao kwamba wako kwa diaspora ughaibuni ni 400 and 400, over 400 billion Kenya shillings. Unatumia mama yako, unatumia school fees, unatuma school fees, unatuma pesa ya shamba, unatuma pesa ya nini, unatuma pesa ya nini, ya biashara, ya nini, ya nini. Hiyo pesa zinaenda zinazunguka kwa mifuko ya Wakenya, alafu inaenda kama ni kulipa ushuru, kama ni kulipa nini, kama ni kufanya nini, Central Bank inaweka data ya kwamba over 400 billion pesa ya Wakenya remittance inasaidia uchumi kukua kwa uchumi ya Kenya kwa asilimia kubwa zaidi. Sasa kwa hivyo watu wa diaspora ni muhimu sana katika uchumi wa Kenya. Hiyo ndio kwa sababu unaona kuna department ya diaspora affairs ambao kwamba wanashughulika na mambo ya diaspora ili kuhakikisha kwamba Wakenya ambao kwamba wako ughaibuni wanaangaliwa vizuri, wanahudumiwa vizuri, wanashughulikiwa vizuri, wawe na mazingira nzuri ya kufanya biashara, wawe na mazingira mzuri ya kufanya kazi ili wapate kuinua uchumi wa Kenya. Ndio tuna mabalozi, tuna embassies, tuna ubalozi, tuna mabalozi katika nchi mbalimbali. Watu wengi ambao kwamba Wakenya ambao kwamba wako ughaibuni, hususan nchi ya Saudia na nchi ya Gulf, inakadiri hao ndio wamechukua asilimia kubwa ya Wakenya ambao kwamba wako nje, ambao kwamba wako diaspora. Kwa hivyo Saudia, Qatar, Bahrain, Oman, hao ndio wanachangia uchumi zaidi ya Kenya, kwa sababu hao ndio kila saa wanatuma pesa Kenya. Hao ndio saa zote wanatumia mama yao, wanatumia watoto wao, wanatumia Safaricom inapata pesa, Central Bank inapata pesa, wazazi wanatumia pesa, pesa ya sukari, ukienda kununua sukari serikali inachukua tax, pesa ya chakula, pesa ya school fees, mafuta, petroli na nini na nini, vitu kama hiyo, school, shule, ma school fees na nini na nini. Kwa hivyo serikali inasanya pesa mingi sana kupitia watu wa diaspora, hususan Saudi Arabia. Sasa badala ya serikali ya Kenya ichukue what we call to put this yani iwekee mkazo, yani ichukue haki ya Wakenya ambao kwamba wanaishi Saudia, ambao kwamba wanafanya kazi Saudia, wachukuliwe kwa uzito zaidi, haki yao ishughulikiwe vizuri. Ubalozi wa Kenya Wamevimba vichwa, kichwa yao imekuwa imevimba, wamefura kichwa. Serikali ya Kenya imefura kichwa, hawataki kujua Wakenya Saudia wanaishi vipi, wanafanya kazi vipi, wanafanya kazi kutoka asubuhi mpaka usiku saa 9 na wamesimama. Kwanza mwezi wa Ramadhani, wengine hawakuli, wanapigwa kelele, wanapigwa, wananyimwa pesa yao, wanakuwa assaulted, wanafanyishwa kazi mingi. Utapata mtu ana mahali umetuma kufanya kazi, badala ufanyie kazi familia moja, familia karibu zote wanakuja na kuchukua, dada anakuja kuchukua, shangazi anakuja na kuchukua, unazungushwa zungushwa namna hivi, unaenda kufanya kazi kwa nyumba karibu 20, 70. So excuse me, attenzione bossa, attenzione, aperto, aperto.
Ah, sì, lo so bene.
Ah. So kwa hivyo mimi nilikuwa nasema namna hivi, ubalozi ya Kenya wamekuwa ubalozi wa Kenya Saudi Arabia. Nyinyi kama hamtawache tabia ya vichwa ngumu, mumevimba vichwa. Badala ya kuwashughulikia Wakenya mmekuwa wajeuri, mnapiga watu, tunasikia mnapiga watu. Kuna Wakenya ambao kwamba wamefutwa kazi na Waarabu. Kuna Wakenya ambao kwamba wanadhulumiwa. Kuna Wakenya ambao kwamba wamefukuzwa, wamenyimwa pesa zao, wameleta kesi kwa embassy. Badala nyinyi ndio mwashughulikia, hawa ndio wale ambao kwamba wanasukuma uchumi ya Kenya mbele, wa Kenya ambao wanasukuma uchumi wa Kenya kuwasaidia. Nyinyi tena ndio mnarudi kuwafinyilia wa Kenya. Ubalozi Kenyan Embassy Saudi Arabia, you are thick-headed, very rude. Mimi nataka niseme namna hivi kwa Ruto, mtoza ushuru, hautakuwa unachukua pesa ya watu Saudia na you don't take good care of Kenyans who are working in Saudi Arabia. Our people, watu wetu wanapitia shida kubwa Saudi Arabia. Mtu analipwa 30,000 na anafanya kazi kutoka asubuhi, kuanzia saa 10 asubuhi mpaka saa 10, karibu saa 10 next day. Ukiangalia hiyo wanafanya kazi mara mbili ya siku mbili. Kazi ya watoto, kazi ya mama, kazi ya chakula, kufua, kazi ya wajomba, nyumba ni yeye yeye, na mshahara ni shilingi 30,000. Hii ndio kazi ambayo Ruto amesema ametafutia watu wetu. Ruto, tujibishe, give us answers. Patiana sisi answer mara moja. Mtoza ushuru, umevimba kichwa kabisa wewe, rais aina gani? Umevimba kichwa, uko mjeuri, hauangalii Wakenya wako namna gani? Wakenya wanateseka. Patiana information, patiana jibu haraka, tujue Wakenya wanaishi namna gani ughaibuni. Ruto, mtoza ushuru, umevimba kichwa, lazima tukwambie ukweli. Ukiambia hivi umeanza ku chest thumping, umekuwa mjeuri. Wakenya wanateseka na umekaa tu, kazi yako ni kuzunguka duniani mzima, umekuwa tourist. Angalia maisha ya Wakenya, kama hapana, get out.